Karibu katika mwendelezo wa masomo haya ya siku 40 za ubatizo wa Roho Mtakatifu. Leo ni siku ya 17 na kichwa cha somo kinasema akili hufanywa upya. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, tunashukuru kwa somo hili, tusaidie tukalielewe namna akili inavyoweza kufanya upya. Tumeomba na kushukuru katika jina lako Yesu, amen. Akili hufanywa upya. Kitabu cha Warumi sura ya 12 na ule mstari wa 2 anasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Nafsi, akili hufanywa upya. Nafsi ambayo mwanadamu anapaswa kutenda katika maisha yake ni katika kutenda katika wokovu wa Roho na kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi kamili katika maisha yake. Ni kuamini ya kwamba Kristo ana kila kitu kwa ajili ya maisha yetu, ana vitu vyote kwa ajili ya maisha yetu, sio kwa ajili ya mtu mwingine yeyote yule, la. Kila mmoja kwa ajili yake mwenyewe anapaswa kuisalimisha nafsi, akili, ili iweze kutulia katika miguu ya Kristo. Kila mmoja anapaswa kumwamini, kumpenda na kumwogopa Mungu wa mbinguni. Kila mmoja anapaswa kuwa na kicho. Kuna kazi fulani ambayo inapaswa kufanywa kwa kila mmoja ili kuweza kuikamilisha. Nafsi au akili kufanywa upya. Inafanywa upya kwa namna gani? Ni pale ambapo tunampokea na kumwamini Kristo katika maisha yetu, kwamba anaweza kufanya kila kitu. Hakuna jambo ambalo linamshinda Kristo ikiwa tu tutamwamini na kumtegemea kwa asilimia zote. Ni lazima tufanywe upya, ni lazima tufanywe wakamilifu katika kila kazi njema. Lazima katika kutenda maneno ya Kristo na uthibitisho wake pekee katika maisha yetu unapaswa kuonekana. Tumejengwa katika msingi ulio imara, msingi ambao Yesu Kristo mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni ambaye anabadilisha maisha yetu, anatufanya tuweze kufaa kwa ajili ya kutumika katika kusema, kuhubiri na katika kufanya kila jambo lililo jema, ili tuendelee kujenga juu ya mwamba imara wa Yesu Kristo. Akili hufanywa upya. Wale ambao wanatenda maneno ya Kristo watakamilisha tabia ya Kikristo. Ni wale ambao wanaishi, wanatenda, wanayaishi maneno ya Kristo, hao ndio wataweza kukamilisha tabia ya Kikristo. Katika somo hili tunaona pia ya kwamba Roho wa Mungu anaweza kufanya kitu kwa maisha yetu ikiwa tutajisalimisha chini ya uongozi wake. Sisi kama Wakristo tuna nafasi ya kufanywa upya, kubadilishwa kila siku, kila wakati, ili tuweze kuzidi kufanana naye katika maisha yetu, ili maisha yetu na akili yetu na nia yetu iweze kuendana sawasawa na mapenzi yake. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 4 na ule mstari wa 9 anasema, kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Tunapaswa kujua ni yapi yaliyo mapenzi ya Mungu mema ambayo yanampendeza yeye na ambayo ni makamilifu. Kwa nini? Kwa sababu sisi tumekuwa tamasha kwa dunia na kwa malaika na kwa wanadamu. Sisi tumekuwa ni tamasha kwa dunia, kwa malaika na kwa wanadamu. Kwa hivyo tunapaswa kuishi maisha yale ambayo yanampendeza Mungu. Tunapaswa kuwa na akili ambayo imejisalimisha chini ya uongozi wa Roho wa Bwana. Kazi halisi inatendwa kupitia Roho Mtakatifu katika tabia za mwanadamu, na matunda yake yanaweza kuonekana kama vile ambavyo mti mzuri utazaa matunda mazuri, ndivyo ambavyo mti ule ambao hasa umepandwa katika bustani ya Bwana utatoa matunda yaliyo mema. Matunda hayo yataleta uzima wa milele. Dhambi zinazosumbua au kuvizia siku zote zinashindwa kupitia uongozi na uweza wake. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na nafsi ambazo zimefanywa upya kupitia uweza wa Roho Mtakatifu. Unapotafakari somo hili, chukua hatua. Umepata somo gani kupitia somo hili la nafsi iliyobadilishwa? Je, unahitaji kuwa na moyo mpya? Kulingana na somo hili, unawezaje kuwa na moyo mpya? Omba kwa ajili ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Omba Mungu alete uamsho katika maisha yako na ndani ya kanisa. Omba Mungu atufanye upya mioyo yetu. Omba Mungu akufanye upya moyo wako. Tuombe. Baba, tunashukuru kwa neno hili, tusaidie, katubadilishe, tusaidie tukaweze kutembea, kutenda na kufanya sawa na mapenzi yako. Tupe Roho yako Mtakatifu akaongoze na kutawala maisha yetu. Tumeomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu, amen.